Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema.
Grateful to the Lord that He has given us this day to be together. Tumehubiriwa hapa tuwe watu ambao wako na shukurani. Kwanza nitoe shukurani zetu zizi zote kama Wakristo wa askofu huu kwako wewe kama kiongozi wetu, ya kwamba kwa hiari na mapenzi yako ulionelea ni vizuri uje uwe pamoja nasi na uwe baraka kwetu. We don't take it for granted, but we leave you with a lot of thanksgiving in our hearts that you and your entourage, you are able to come and be part of this celebration. We took upon ourselves to do a project which is not a church project, very different from the way we do things, because we felt like we need to join the society and the government in terms of job creation. We are doing a business complex in Embu Town, a building that we know will go along in creating job opportunity for young people and the people who are interested with business and the people who wanted to open offices for the good of our society. When we had this dream, we could look at it and wonder around whether we are going to manage or not. But we took it upon ourselves with faith that yes, it is possible, it can be done. Nataka, Your Excellency, kuwashukuru hawa Wakristo unaona hapa na wale wengine ambao hawakuweza kuja kuwa pamoja nasi, kwa sababu safari hii tumetembea tukiwa kitu kimoja kwa nguvu na uwezo ambao Mungu ametupea. Watu wa Embu wakasema tutafanya hivyo ili kuonyesha shukurani pia kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunajua hilo jengo halitakuwa kwa manufaa yetu sisi tu, bali ni watu wa Mungu na vizazi. We are also not building it for the Anglican Church. We are building it for the people of this country. Whoever wants to do the business, one can be able to do it. As we are seated here, many people are expressing wish to come and open different kind of businesses there. Some of them, they don't come from around, they come from as far as Nairobi. You can imagine somebody wanting to open an hospital, an extension from a big hospital in the city of Nairobi, ahudumie watu wa Embu. Na hiyo kwetu sisi tunachukua ya kwamba ni baraka kuu kwa watu wetu. Now this building, when it was done by one of our friend who is the manager of the project, Bwana Nyaga. Sijui kama Bwana Nyaga ako karibu nasi saba. That is the man who is doing it for us. And this man has done us a very good proud. Ameenda safari hii pamoja nasi pole pole. Na wakati mwingine tunamwambia hata kama hatuna pesa, wewe endelea tu. He's a very obedient gentleman, and we have loved to work with him. If all people can work like him, sidhani kama kuna mradi ambao unakosa kukamilika. So we are very grateful to him. When he and put all the professionals together, he told us, Your Excellency, that the project will cost us 350 million. Hiyo pesa tulikuwa tunasikia ni mingi, lakini tangu mwaka wa 2024 tukasema ya kwamba tutajikakamua, hata kama ni mingi tutajaribu tu.
And we are grateful that in this field we were able to come and raise some money. Last year was a great day. Where you are seated is where the head of state was seated. And we want to thank God for what happened that day. That kuja kwake kulitusukuma sana. Ya kwamba hata kama tulikuwa tunaona tunaweza kufika story ya kama tano hivi, we were able to get to the top where we felt we should be in accordance to the plan that we have. And we want to say, out of what we have raised over the years, that building which you see at the back of the program, it has now costed us 173 million. 173 million. That is what we have spent so far. And we are remaining with a big balance of more than 190, because there are also some few adjustments. So today we are gathered here to look for 190 million. God willing, we can. Na kama hatutaweza kufika kiwango kile, kile Mungu atatupea, tutashukua kwa shukurani mingi sana. Na tutapokea tukiwa tunajua ni msaada ambao unatoka kwake kupitia watu wake. So we have gone this journey counting what we have put in the project, what is remaining, na sisi tunajipea nguvu pamoja na marafiki zetu, na tunashukuru ya kwamba kuja kwako na viongozi ambao wamefika siku ya leo, tutakuwa hatuongei juu ya 190. Tutakuwa tumepunguza ama kwa uwezo wa Mungu tumalize. So that is what we purposed to do for the benefit of the people of Embu and beyond Embu. Because whatever will come will be to the good of humanity. Ninafurahi pia ya kwamba tulipofikiria tunaweza kuja pamoja, huyu gavana wetu ametushika mkono vizuri. Na huyu mama vile ametuongoza katika kaunti hii tunajivunia. Kwa sababu sikumbuki kama kuna mahali ameitwa akose kwenda. Amejaribu sana kuwaleta hawa viongozi wetu na sisi zote ili tuweze kuangalia Embu kwa njia ambayo tunajua sisi wenyewe tukisimama vizuri tunaweza kusimama na kufanya mambo mengi. So even in this, kuja kwake karibu na sisi alituongoza vizuri na akatuambia inawezekana. And I want to say a very big thank you, even as we are seated here today, to her and His Excellency the President of the Republic of Kenya. Because the far we have gone, we could not have made it without the input of our governor and the President of this republic. Your Excellency Deputy President, wewe ni rafiki yetu. Unajua hata hatuhitaji kukuambia tunakupenda. Na hivi leo wewe umekuja uwe pamoja nasi. Sisi tunataka kutembea hiyo safari tukiwa kitu kimoja. I know His Excellency is anxious enough when we are able to complete, akuje atufungulie. Na ningetaka kukuomba tu nikiwa nimesimama hapa, hiyo siku ya kufungua, tafadhali mlete ili muweze kutufungulia hilo jengo mkiwa pamoja, kwa sababu yale tunafanya tunajua inaandamana sana na policy ya serikali trying to create employment to our people. So for us, we want to join what is happening, and we want to take our small part in it, and we want to walk this journey together for the good of humanity, and building the kingdom of God on earth as we prepare ourselves for the fullest of this kingdom when it is revealed to us. May God bless you, and may God bless all of us. May God bless this diocese. May God bless Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki mno. Your Excellency, ukinikubalia sasa ningetaka kumwalika gavana wetu wa kaunti yetu ya Embu. Karibu, our governor.
Asante. I'm sorry, my Lord Bishop, I was busy conversing with the deputy. I didn't hear you call me. Lakini asanti sana, my Lord Bishop, the Bishop of the great Diocese of Embu, our visitor today, the Bishop of Bungoma Diocese, our guest of honor today, Professor Kithure Kindiki, the Deputy President of the Republic of Kenya, the leaders here present, led by our Senator, Mheshimiwa Senator Mundigi Tuonaga, our women rep, Mheshimiwa Dabwen, our MCAs here present, led by the majority leader, Mheshimiwa Kobole, will be able to introduce all those that are here today. Viongozi wote wa serikali na wa kanisa, the entire house of clergy, nanyi wananchi watukufu wa Embu County, hamjambo? Ngethia yoguo muyaro. Bwana asifiwe. Kwa mwina mvevo, mwiyakenu, mutivurire Ngai karuve umuthi. Asante sana. Your Excellency, the Deputy President, we are really happy to have you here today. Tunashukuru sana kwa sababu last year tulikuwa tunafikiria utakuja na president, haukuweza. I remember you are held up elsewhere. Lakini leo ndio siku ambayo Mungu alikuwa ameamrisha kwamba uwe na sisi kama watu wa Embu. Asanti sana kwa kufika. Tafadhali pigieni Deputy President makofi. We mwana wetu umite ava Tharaka Nithi, koguo wi guku wi mucii. Naria uma ai guku ai mucii, ujisikie uko nyumbani, Your Excellency. Saa kama vile Bishop amekwambia, hii safari tulianzisha properly 2024, ambapo harambee ya kwanza iliweza kufanyika hapa, tukaenda 2025 na sasa tuko 2026. Kama vile inasemekana that for every long journey unaanza na one step, tulianza in faith, and I'm very happy kusema ya kwamba in Embu Town tutakuwa na the best building kama Diocese of Embu, the highest building, the biggest building itakuwa ni yenu, Diocese ya Embu. So mujipigie makofi jameni. Na mwanzoni wengi wetu hatukuwa tunaamini itawezekana. Tuliposikia mambo ya 350 million, kama vile Bishop amesema, wengi wetu tulisema hiyo mzigo ni kubwa. But today we are witnesses that nothing is impossible if we unite and put God first. Leo tunaangalia building, Your Excellency, at the back of the program, ambayo imeenda mpaka ghorofa ya 13, na mahali imefika, we will be able to finish this building, I believe so. Nataka kushukuru Through you, our Deputy President, I want to say a very big thank you to His Excellency the President, kwa sababu he has played a very key role in getting us where we are. Alikuwa na sisi 2024, hata kama hakufika, I know he sent us money. It was 20 million, my Lord Bishop. It was 10 million. In 2025 last year, alitupatia 20 million. Kwa hivyo kwa hii mjengo, there is 30 million from President William Ruto. Mpigieni makofi jameni. And tulipoongea jana usiku akiniambia kwamba wewe ndio utakuja, Your Excellency, aliniambia he's looking forward kuja kufungua hiyo building kwa sababu he has walked this journey with us. Kwa hivyo hajatuachilia, anataka twende pamoja mpaka tumalize hiyo building. The reason, Your Excellency, I supported ujenzi wa hii business center ni kwamba, number one, this is my church. Na wewe mwenyewe unajua this is my church. Na hata leo nimeona umekubali twende tuimbe na watu wa parish yangu ya Kanja, wazee, na nataka kukushukuru because ile bus ambayo inatumika katika St. Thomas Kanja, na ilikuwa basi ya kwanza kununuliwa na kanisa diocese mzima, wewe mwenyewe tulienda na wewe 2015 na ukatusukuma sana tukaweza kulipa hiyo basi. Tafadhali pigieni deputy makofi. No ati riu karwimbo kau ni monire gagukanda kidogo, Your Excellency, na numbirire wanawe nuona nake bishop makinyo mau mutikunyitanaga wega muno we na bishop murai na kathina ka makinyo. Na deputy ambira naona hata my Lord Bishop ako na ugumu kama mimi. So next time, because nimeona kama tungekuwa kwa mashindano nyinyi wawili mungefanya tuanguke. Next time tunataka mkae laini ya nyuma. Tumukunike andu matikone ni muratuthukiria andu kwaya. Lakini because naona mumejienjoy, we will allow you to continue to participate, lakini kwa line ya pili. So, Your Excellency, thank you very much for standing with us today. Na tumeshukuru kwamba when we give the history of this building, your name will also feature. Tafadhali mpigieni makofi. Finally, Your Excellency, mimi nataka tu kusema that I am happy that I have been the governor of Embu County for now 4 years. I have one more year to continue serving these people for this term. Na nataka kusema ya kwamba I intentionally, narudia, intentionally, yani ile mimi mwenyewe nilijiambia kwa mkutano peke yangu kwamba I'll work with the national government for the sake of my people. And I want to say this, Your Excellency, I want you to go and tell the president, and to tell you also here today, that I have no regrets whatsoever as the governor of Embu for having worked with the national government of the Republic of Kenya. And I want to thank you, my brother, and thank His Excellency the President for holding my hand through this journey so far. And because of working closely with the national government, Your Excellency, I'm happy certain things have come our way. Together with the leaders here, Senator Mundigi, Double N, our MPs ambao tumekuwa tukifanya kazi na wao, Mheshimiwa Karemba, Mheshimiwa Muthende, and before was Ruku, na Mheshimiwa Muriuki, we have seen And all the MCAs, because we have been going to follow up for our agenda together. We are happy that we have been able to get things coming our way. And just niambie hawa wananchi, kwa sababu ya hiyo unity na hiyo working closely and in partnership with the national government, tumeweza kuona maendeleo ambayo hatujawahi ona katika Embu County. And I'm saying this as a person who has been in the leadership ya Embu County for now 24 years. Your Excellency, because of working with you and His Excellency the President, today we have a stadium that we had never imagined would happen to us because hatukuwa na mahali mzuri ya watoto wetu kuchezea. And I'm aware kwamba, Your Excellency, last week through CS Mvurya mulituma Sports Kenya wakakuja kuangalia hii stadium waone what else needs to be done to upgrade it to be even a better stadium. I want to thank you. Through that also, Your Excellency, we got a 1.2 billion market in Embu Town ambayo sasa iko 70% complete. By December tutakuwa tunaingia kwa hiyo soko. Ni soko ya ghorofa 4. And you, Your Excellency, you know outside of Embu, Nairobi, hakuna soko kubwa kama ile iko Embu Town. Through you and His Excellency, tuko na soko ingine kubwa kule Runyenjes ya 189 million ya ghorofa moja. Tuko na soko Karurumo, tuko na Makutane kule ukiingia pande ya kuja pande ya Embu, tuko na soko ingine ambayo it's finished, tunangoja mkuje mfungue. Tuko na Ishiara, tuko na Kiriare ambayo ilianza juzi, it is the last one that started na ambayo inaendelea, Your Excellency. Mbuvori unaelewa inaendelea. Tuko na Motuovare kule Kiambere ambayo pia inaendelea. And we are very grateful because of that. Vorai Karuve ni wĩra ũcio. Number two, Your Excellency, for all the 10, 23 years nimekuwa MP na sasa governor 4 years, ni vizuri niambie hawa watu wetu kwamba barabara hatujawahi pata barabara mingi kama zile zinaendelea wakati huu hii Embu County. Wakati wa miaka 10 ya President Kibaki, we got about 75 kilometers of lami as Embu County. Tulipata kutoka Chicago, Runyenjes, Kianjokoma mpaka Kibugu to 65 kilometers. Alafu tukapata, no, hiyo ilifanyika wakati wa Uhuru, sorry, 65 kilometers. Wakati wa Kibaki tulipata Motondore mpaka Kianjokoma, about 18 kilometers. Alafu tukapata kidogo hapa Kairori, another about 5 kilometers. So we got cumulatively, wakati wa President Kibaki for 10 years, we got about, hata nikipeleka juu sana, 30 kilometers of lami. Wakati wa President Uhuru ndio tulipata hiyo ring road ambayo nimetaja from Chicago mpaka Kibugu, ilikuwa 65 kilometers. Alafu tukapata zingine ndogo ndogo katika urban centers. Today, Your Excellency, na sijui kama unajua hivyo, today the number of kilometers that are being done by this government za barabara today ambazo zinaendelea na contractors wako ground, including huku Manyatta, barabara ya Kairore kwenda mpaka Gasiege, barabara ya kutoka Kivwe kwenda mpaka Kithemu, na barabara ya kutoka Kivwe mpaka Ndoore through Kivote, barabara ya PI mpaka Mashanga, barabara ya Gikuyare all the way to Ishiara, barabara ya kutoka Gashorere, Kashoka kwenda mpaka Kashorere na inaenda kushikana na ile ya pande ya Kirinyaga.
We are having close to 300 kilometers ambazo ziko kwa budget ya President William Ruto. 300 kilometers in a record 4 years. Na tondu no nginya tumwire uma, ni wega ni mwire uma mwi andu akwa. Na ikuo vindi ya Kibaki, na ikuo vindi ya Uhuru miaka 10, na nikuo miaka 4 vindi ya William Ruto. We have gained more as a county, more than we ever gained with the other previous two presidents. Walifanya kazi yao na tunawashukuru, lakini we have gained more in this current government. Maji, tuko na maji inakuja kule Runyenjes ya 1.7 billion, na ingine inakuja huku Manyatta ya 2.2 billion. Kuna ingine inaendelea kule Mbeere South, Kamburu Dam ya almost 1.2 billion. Sasa riu ana tukiragwa na ngigucaga inegene riria rikuo na uria kurarua, ni wega wana mukiaria uria muraria mugage atiriri, wanakorwa vai ni tuonete wira urathie na andu tutikage andu a kuriganirwa. Mutino ni gwika atia? Ni kuriganirwa. Na mimi nataka kusema I have no regret. Hata kama tungerudi nyuma tena, I have no regret working with the government of President William Ruto. No regret. Tondu ni mbici muthenya umwe mwe andu akwa Embu ni mugekara nthi muge na kwerie vindi iyo niyo maundu mekikire Embu. Muthenya umwe ni mugekara mwarie guo. Na tondu muthenya uyu ti wa siasa, nauga ni muve just a development history ya uria kuthiite na mbere, na ni tukite gutumirwa thibitari ya Siakago 400 million, Your Excellency, through a contract that the president has found for us. Na hospitali ya Embu tunakuja kujengewa a new hospital level 5 worth 1 billion Kenya shillings. Hizo ni vitu zita happen hata kabla tuende kwa siasa, tutakuwa tumeanza. So I am happy and I'm grateful for what we've been able to achieve. Na Ngai amũrathime andũ a Embu atĩ mũthenya ũmwe nĩ mũkekara nthĩ muge ũma ũma ivinda rĩrĩa tuonire maũndũ mega ya ivĩndĩ ĩna ya ng'ania, na vĩndĩ ĩyo mũtikavota kwĩvenia. Koguo Ngai amũrathime na amũve vinya na ngoro icio cienyu ithiĩ na mbere kwarĩrua nĩ Ngai, mũrũgame na ukweli wa mambo. Propaganda tutige, turugame na ukweli wa nini? Wa mambo. Runda kuna mĩvaka nyambĩrĩrie kwaria mũno ĩ, na twĩ kanitha-rĩ, mũtimbĩtĩkĩrie riu mbĩte. Your Excellency, allow me, kwa sababu His Excellency amesema ndio ataendeleza hiyo program ingine. Unajua yeye ni mtu fire. Sasa mkubali niite the Deputy President of the Republic of Kenya, His Excellency Deputy President Professor Kithure Kindiki. Karuve kega andu etu ga Deputy President, pigieni makofi.
Thank you. Thank you. Naomba tuketi chini. Bwana asifiwe. Andu a Embu muri aro. Muri aro ringi. Bwana Yesu asifiwe. Uvoro. Bas, Askofu Reverend Dr. David Muriithi Ireri, askofu wetu wa kanisa la Kianglikana la jimbo la Embu, mwenzako Askofu Reverend Dr. George Mechumo, askofu wa jimbo la Bungoma la kanisa la Kianglikana,
Waumini wote, ndugu zangu viongozi, wananchi na majirani zangu, mimi nimeshukuru sana kufika hapa siku ya leo. Kwanza kabisa, kabla sijaendelea, nishukuru Askofu Muriithi kwa kutualika hapa na kwa urafiki mkubwa ambao tumetembea na Askofu Muriithi. Mimi binafsi kama mtu ya sehemu hii nimejua askofu na amekuwa rafiki yangu na mshauri wangu wa karibu. Vile vile nishukuru askofu wetu Dr. Mechumo ambaye ametuhubiria. Mimi nimesikiza injili ambayo tumehubiriwa leo, na mimi najua ya kwamba hilo neno ni neno ambalo limetoka kwa Mwenyezi Mungu, because what we've been taught today is so profound. It is exactly what we required when we came here. So nashukuru sana Askofu Mechumo. Sasa kwa sababu umekuja kuangalia na kutembelea askofu wetu Muriithi, sasa ni kama tuko na deni yako, mimi na Ses Mbarire na hawa viongozi. Sasa pia mpange na Askofu Muriithi, mtuite huko Bungoma tukuje tukusaidie pia kujenga kanisa huko pande ya Bungoma. Ama namna gani jameni? So Askofu Muriithi, mimi, it's okay Bishop, you don't have to stand. Nilikuwa tu nataka kukuambia kwamba najua umeongea na rafiki yako Rais William Ruto. Leo hakuweza kufika, lakini vile umeeleza vizuri, Rais Ruto amekuwa na sisi hapo awali 2024 wakati ulianza hii mchakato, alituma mchango wake. 2025 akakuja yeye binafsi na akatoa mchango wake, na leo alikuwa akuje, alafu asubuhi tu kukatokea shughuli ambayo ilimuhitaji binafsi, na kwa sababu nilikuwa nakuja, akaniambia nikifika nilete salamu zake na pia ujumbe wake niko nao, ambao ni ujumbe wa kutusaidia kupeleka hii project yetu mbele. Kwa hivyo askofu, tu nilikuwa nakueleza kama vile rafiki yako rais amekueleza, leo hakufika yeye binafsi, lakini ujumbe wake umefika, na mimi niko na hiyo ujumbe wake. Mimi nawashukuru sana the two bishops for nourishing us, and I feel that the 2-3 hours we have been here has been worth it, because mambo ambayo yameongewa hapa ni mambo mazuri. Huyu askofu wa Bungoma ni fire, si fire? Huyu askofu wa Bungoma ni fire, si fire? Na askofu wetu Muriithi ni fire, si fire? Au maaskofu waendelee wasiendelee? Waendelee kutulisha kiroho, waendelee kutujengea makanisa yetu. Men of God, just know that we take your advice seriously and the things that you tell us, because there's a difference between advice and other people sometimes who have other issues. And you've been very respectful. We cannot let you down. We take your advice seriously. And whatever you want us, those of us who are in leadership, to improve on, to correct, we will correct. We will listen to advice because we are human beings and government is a human institution. So it is amenable to improvement and to your input. And we want to thank you, men of God and all the clergy, kwa sababu ya support yenu kwa serikali na kwa sisi viongozi. Kanisa la Anglikana limefanya kazi nzuri sana. Sisi ambao tunatoka sehemu hii tunajua ya kwamba ile kanisa ya Anglikana iko sehemu za Meru kule ilianzia hapa Embu. Ile kanisa ya Kianglikana iko Kirinyaga ilianzia hapa Embu. Kwa hivyo mumefanya vizuri. Nyinyi Embu ndio wazazi wa kiroho katika hii mambo ya evangelism, especially through the Anglican Church in this region, and we salute you. Serikali inachukua kanisa kwa umuhimu sana kwa sababu malengo yetu kama serikali yanalingana sana na malengo ya kanisa. Kanisa linatuhubiria kuishi vizuri na majirani. Vile vile hiyo ndio lengo ya serikali, kuhakikisha kwamba watu wote wa Kenya, familia mbalimbali, jamii mbalimbali, tumeishi kwa amani, kwa sababu vile tumeambiwa na askofu wetu Mechumo, hii nchi ndio kwetu nyumbani. Na Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume ya kwamba Mungu ndiye alitengeneza mataifa mbalimbali na lugha mbalimbali na akafanya mipaka na akaamrisha mahali watu mbalimbali wataishi. That is what the book of Acts says. 19:26. It is God who caused different societies, communities, groups, languages, and nations to be established in different places. And he put boundaries and decided who will be where. So for us as the people of Kenya, we don't have another home. This is the only home we have. So, Bishop, you are helping us to know that this is our country. We must protect it. We must make sure it is safe. And whenever we have issues and we are talking to each other, let's be moderate because there is tomorrow. Let us not damage relationships that have been built for centuries just because of small issues here and there. Ni kweli, si kweli? Ni kweli, si kweli? So let us treasure our homeland. Let us love our country and let us say there are things we cannot do, not because of anything else, not because we fear, but because we love our homeland and we want our country to be safe. Kwa hivyo malengo ya serikali, malengo ya kanisa ni sawa. Kanisa inatuambia ya kwamba tuishi maisha mazuri, tusifanye dhambi. Vile vile serikali inahimiza watu wasifanye uhalifu, wasiibe, wasifanye ile ambayo ni mambo ambayo ni ya uhalifu na kinyume na sheria. So we have the same interest. And then finally, kanisa inatufundisha ya kwamba vile tunangojea kwenda mbinguni, ni vizuri tukae maisha mazuri hapa duniani. Kwa hivyo naona makanisa mengi, na mimi nataka nitoe kongole kwa kanisa la Kianglikana kwa sababu ni moja ya makanisa ambayo yameegeza sana katika maisha ya waumini, kusaidia waumini kupata mambo ambayo yanahitaji hapa duniani, kutafutia vijana kazi, mambo ya maji, mambo ya mahospitali, mambo ya elimu, education, because it is not enough to preach to someone to get converted. It's also important to help that person to have a good education and have access to livelihood and empower them so that they can worship God when they are empowered as we wait to go to heaven. Kwa hivyo, nataka niseme ya kwamba tuko na malengo moja na serikali inaona kanisa kama partner. The government sees the church as a partner in development. Difference yetu na kanisa tu ni kidogo, ya kwamba kanisa inatusaidia maisha ya sasa na maisha ya baadaye tukitoka ulimwenguni. Lakini serikali, mambo ya serikali inaishia hapa duniani. That is the only difference. Ni kweli, si kweli? Ni kweli, si kweli? So kanisa inatusaidia leo, na tukitoka duniani tusiende kuangamia, tukae vizuri huko. Lakini serikali, mambo ya serikali ni hapa tu duniani. Kanisa ni fire, si fire? So that's why we defer to you. That's why we defer to the church, because Your mission is beyond our life on earth. Your mission is to help us live better lives beyond our life on earth. Kwa hivyo nimeshukuru sana. Na mimi tumekubaliana na hao wenzetu ambaye ni wanasiasa na viongozi, tukiongozwa na rais wetu, ya kwamba hatutatumia madhabahu kufanya mambo ya ujinga ama kuleta ujumbe ambao ni wa kutatanisha ama wa kubomoa jamii ama wa kutenganisha watu. Tukipata nafasi kama hii tumepata siku ya leo, tutauliza kanisa, mnataka tuwasaidie namna gani? Wanatuambia tunataka mtusaidie ile jengo ikamilike, tufanye hiyo kazi, tusalamiane, tutoke, tutafanya siasa yetu huko barabarani na huko madukani, kwa sababu tuko na siku mingi ya kufanya siasa. Ni kweli, si kweli? Ni fire, si fire? Kwa hivyo tumekubali, Askofu, mtusiogope, we are not going to misbehave and take over the church activities and say things that are dividing people and causing a division. Na mimi nikikuwa hapo najua mambo ni mengi, lakini there is no problem. You know, kuna watu wanaongea kama dunia sijui inaisha leo saa hii, sijui ni kama sijui nini. There is no problem. Sisi tuko hii town tu, hakuna mahali tunaenda, tunangojea tu Yesu. Ama namna gani? Tunangojea Yesu, tuko area. Yeah? Na kuna watu naona wanaongea wako na kiburi, inatoka hapa inafika sijui mpaka Indian Ocean. Kiburi inatoka hapa inaenda Atlantic Ocean. Hii dunia haina mwenyewe, mwenyewe ni Mwenyezi Mungu. Relax, relax. Na sasa sisi wengine kama mimi na Cess tumekuwa siasa kwa muda over 20 years. Sasa tumeona mambo mengi. Hata kuna siku ingine hapo mimi nilikuwa kijana hapo wa mkono na Cess, my sister. We've traveled a very, very long journey with this girl. Huyu dada yangu anaitwa Governor Cess Mutitu Mbarire. Siku ingine hapo tulikuwa tunataka kusukuma mambo ya siasa, mambo ya serikali. Ule candidate wetu tulikuwa tunataka kuweka mbele, akawekewa case kule Hague. Running mate wake akastakiwa kule Hague. Watu wengi wakatuambia, "Kwisha nyinyi, hii group yenu kwisha kabisa, it is over." Sasa Mungu naye ni nani? It surprised everybody. Wenye walikuwa wanajipiga kifua, wenye walikuwa na kimbelembele, Mungu akawaaibisha wale watu walikuwa na case Hague, rais na mdogo yake. Mungu akapatia nafasi wananchi wa Kenya wawapigie kura ili nchi yetu itulie na nchi yetu ipate amani. So we have not seen anything. Hakuna maneno hapa, hakuna maneno, hii maneno kidogo isituumize, tuko sawasawa. Na mimi sitaki, kwa sababu mimi natoka area hii, mimi sitaki jamii yetu itengane. We are one people. I don't want to see our community talking in different languages. We are one people. Yes. Sisi ni jamii moja. Yes. Zamani kikanisa, hii area yote from Kirinyaga all the way to Meru, tulikuwa Diocese of Mount Kenya East tukiongozwa na Askofu David Gitari wa Anglican. Ni kweli, si kweli? Na hata mambo ya siasa, sisi watu ya area hii ya Mount Kenya, we have always been, we've done a lot of things together and we have a long history. So there is nothing that can divide us. Na wale watu wanafikiri wataleta hasara hasara hapa ya watu kuongea different languages, wa relax. Na waambiwe sasa hivi Deputy Rais ni fireman na atahakikisha ya kwamba jamii yote tutatembea pamoja. There is no problem. Hey, hapana leta usumbufu, hapana piga kelele sana, hapana tenganisha wananchi. Mambo ya kura kidogo kidogo hapa, sijui wananchi wanasema chagua huyu, chagua huyu. It's okay, that's democracy. Hakuna kura ya urais imepigwa. Kura ya urais itapigwa next year. And I want to assure you, ile itaokoa rais Ile itaokoa deputy rais, ile itaokoa governor, wabunge na viongozi wote ni ile kazi wamefanyia wananchi, sio ile kelele wamepigia wananchi. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Kuna mtu ataokolewa na kelele? Kuna mtu ataokolewa na wale watu ametusi ni wangapi? It's not possible. So relax. Na watu wanaona fireman akiongea hivi wanafikiri sijui nini. My friend, kama tulishinda siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa mshtakiwa Hague wakiwa na William Ruto, hii ya next year ni mambo kidogo, my friend. Just pray for good health peke yake na Mungu tu, kibali ya Mwenyezi Mungu. The rest is easy. Kuna watu watashangaa because the Bible tells us God humbles the proud and God raises those who are humble. Ni kweli si kweli? Ni fire si fire? Kwa hivyo hakuna problem, hakuna problem, hakuna problem kabisa. Na we are all together, we are one community, one country, and we don't have another home to go to. Na sisi zote ni ndugu moja, from coast to western, from northeastern to Rift Valley to central. This Kenya is our homeland and we must protect it and love it and be peaceful. Asanteni sana. Wacha sasa nifanye ile kitu alafu nirudishe microphone kwa kanisa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Si leo tumekuja hapa kukamilisha jengo letu la kanisa pale town. Bas, vile tumeongea na wenzangu hapa, tumesema kwa sababu hiyo ndio kazi ilikuwa nayo. Yes. What we will do, tutapunguza maneno na tutapunguza maneno namna hii. Kwanza kabisa, ile support kidogo tulikuwa tumeleta, tumeiweka pamoja. Sio lazima kila mtu akuje hapa aonyeshe hii ndio yangu. Tumeweka pamoja na mimi ndio naokota yote. So WSS, enda chukua details hapo ya bank account ya kanisa. Niko na pesa ya rais kwanza kabisa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Si rais alitupatia pesa 2024? Si alitupatia pesa 2025? Hata 2026 rais wa Kenya amenipatia pesa yake shilingi milioni 10. Munifanyie hesabu hapo SS, ndio tusanye. Mimi ndio nitasanya hiyo pesa yote ya rais mpaka ya MCAs, ndio tusichukue wakati mwingi. So pia mimi lazima nisindikishe rais wa Kenya, lakini kuna wengine wananiambia kwa sababu uko nyumbani, you don't need to. Kuna sababu nitoe pesa? Iko sababu? Hata kama niko nyumbani? Nilikuwa nafikiri mtanisamea kwa sababu sina bahati. Asante. So hata mimi nimesema rais pesa yake ambaye amenipatia ni 10 million, na mimi vile vile nasindikisha rais na shilingi milioni 10 pia. Tumekubaliana vile vile. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Alafu vile vile Mheshimiwa Cecily Mbarire, huyu dada yetu, unajua yeye ako harambee kila siku hapa Embu, ni kweli? Saa ingine weekend moja anafanya harambee kama 10. Hata nahurumia hao watu, lakini nimewaambia hata kama mko huko every day, hata leo lazima mtoe pesa. Ama namna gani jameni? Si wako home? So they also will push kidogo, lakini muwahurumie kidogo, kwa sababu mimi na rais we are not here every day, lakini hawa mko nao kila siku wanafanya harambee nyingi, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, all over this county. Mheshimiwa Cecily Mbarire vile vile ametoa milioni 1.5. Gavana Karinda, ni fire si fire? Aendelee asiendelee?
Wacha vile vile nisome hao viongozi wengine ile pesa tumekubalia, na mimi ndio naokota pesa, msijali. I'll pick the money from you. Alafu nipatiane kwa askofu kutoka ya rais, ya kila mtu, ndio tumalize hii story. Pesa ya senator Kaba Mundigi twekaga atia? Kaba Mundigi twekaga atia? Huyu Mundigi anashinda tu huku throughout. So hata namhurumia, lakini nimemwambia lazima atoe pesa na amekubali kutoa shilingi 300,000. Mheshimiwa Women Rep wa Embu. Mheshimiwa Women Rep wa Embu anaitwa Double N. My sister Double N. Hata yeye mnakuanga na yeye huku kila siku, lakini siku ya leo pia amepush hii project yetu na shilingi 300,000. Tuko pia na mama wa hapa Embu na Kirinyaga ambaye amepewa kazi na Rais William Ruto na ni mama wa Embu na Kirinyaga, anaitwa Mary Muthoni Muriuki, PS. PS wetu wa Public Health. Ako hapa huyo mama. Huyo mama ni fire si fire? Huyu ndiye anasimamia CHPs. Ndio hao unasikia wanapiga hiyo nduru, hao ni watu yake. Community Health Promoters. So she is the PS for Public Health. Pia ametoa shilingi 300,000. Niko na wabunge, iko mbunge kijana hapa, mbunge anaitwa John Bwire, ni kiongozi kijana, ni mbunge wa constituency ya Taveta. Wapi makofi ya John Bwire? Huyo kijana ni mtu ya mkono ya rais na fireman. Ni ndiye jeshi yetu ya huku mashinani. Sasa sijui amejuaje niko huku, akajileta hapa mwenyewe kuona vile dunia iko. Huyo Bwire ni fire si fire? 200,000. Iko pia chairman wa Teacher Service Commission anatoka hapa Embu, anaitwa Jamleck Muturi. Huyo amepewa kazi kubwa sana, ndiye mwenyekiti wa ile commission inaajiri walimu Kenya nzima, anaitwa Jamleck Muturi, na ni mtu ya hapa Embu. So hata yeye kama mtu ya serikali lazima pia asukume rais 200,000. Mwanze kutafuta pesa na kuja kuokota. Then kuna Karemba. Mnajua Karemba? Mkurino ule mjanja. Ule anaruka kabla ya ndarama. Kana ti Mukurino mugi? Aruga mbere ya ndarama. Karemba ni fire si fire? And Mheshimiwa Karemba, let me thank you for working together with Governor Sess as the member for Runyenjes. We are very proud to see our team members working together. Governor Sess, thank you very much. You brought the senator, the members of parliament together, and that's what we need. Unity is strength. Division ndio inatuletea hasara. Vile vile kuna MCAs wako hapa kama wanne watano. So, oya Karemba, mnataka kusikia Karemba? Mbona mnasukuma Karemba namna hii? Si ni mtu mzuri? Si tumwache tu kama ni mtu mzuri, kuna maana gani ya kutoa pesa? Karemba pia ametoa shilingi 300,000. Tuko na MCAs wetu ambao wako hapa wakiongozwa na kiongozi wa wengi, Mheshimiwa Kobole. Huyu Mheshimiwa Muriithi. Huyu Kobole ndio leader of majority na wako na other MCAs, iko Maureen hapa. Nimeona two other, Muturi Mwombo. I thought nilimuona huku. Kwa Muturi Mwombo, hiyo ni jeshi yetu kabisa. And I want to thank you, all the MCAs together. Kila mtu 50,000, 200,000.
Kwa sababu MCA huyo mko na yeye hapa kila siku, harambee za MCA hata hazihesabiki. Afadhali hata mbunge anaendaga Nairobi siku mbili, anajifanya ameenda bunge, at least kupumua ndio arudi apate network ya kurudi nayo. Kwa hivyo, Baba Askofu, hiyo ndio message ya kutoka pande yetu. Mimi hiyo pesa, mimi ndio nasanya nikupatie hapo, so that kanisa sasa itatuambia kanisa na wale wageni wengine wamefanya nini. Nataka niachie hapo, na swali niko nayo. Niulize, nisiulize? Niko na swali. Andu a Embu, nikirudi Nairobi nisalamie rais ama akae? No, tuongee ukweli. Nikirudi Nairobi nisalamie Rais William Ruto? Rais Ruto. Mwire agukethua ni andu a Embu. Tatigai mbone na moko maria maguntuma na ngethi, na ngethi, na ngethi, na ngethi. Muko serious? Nimwambie tuko pamoja? We are together. Tukiendelea mbele, tuko pamoja. Asanteni sana. Mambo ya maendeleo, Governor Cess ametaja, tutarudi hapa. Tuko na barabara ya kutosha hapa, tuko na mambo ya stima, tuko na mambo ya masoko, tuko na mambo ya stadium. I am telling you for free, this government haitakosa agenda ya kuwatetea wakati ya uchaguzi wa next year. Hatutakosa kitu ya kuambia raia kwa sababu we have gone out of our way to do our best. Ile imebaki sasa ni kuweka watu pamoja namna hii, namna hii na kuelewana, alafu tunasonga mbele. Next year ndio tupatie William Ruto another term, ndio aende retire, ajoin Uhuru Kenyatta after next year. Unajua akipata, hakuna kusimama tena. So hiyo ndio mahesabu, na unajua sisi watu ya region hii ni watu ya hesabu. So tumefanya mahesabu, tumefanya hesabu, tukaona sasa next year mdosi anapata the last term, alafu aende retire kama Uhuru Kenyatta after that, si ndio? Alafu so unajua lazima tupige hesabu kwa sababu, na hiyo ndio conversation nataka tuwe na ndugu zangu wale wengine. Ile side ingine tuko number 20. Wale watu wamepangana the other side, tuko number 20 hapo. So ule mtu ya 50 years afanye 10 years. Another mtu mwingine hapo afanye 10 years. Mwingine hapo katikati another 10 years. So tutafikiwa 2200 huko ndio tutafikiwa. Hii ingine ni shortcut. Hii namna hii, namna hii, namna hii, niseme nisiseme? Si namna hiyo? Ni hesabu, si hesabu? So tuendelee namna hiyo mpaka namna hiyo, lakini kwa sababu leo sio ile siku, tukutane huko kwa ground. Nao jamaa tukutane nao huko. Mtu na rekodi yake. Hakuna mtu ataambiwa ati hatutaki kusikia rekodi yako, usidanganyike. Na hakuna mtu hajakuwa kiongozi. Ile kitu itasaidia mtu, fireman, toa rekodi yako. Ule mwingine, toa rekodi yako. Alafu wananchi waamue. Na wananchi wakiamua, tutulie, tusiharibu nchi, tusiharibu amani, tusiharibu undugu, kwa sababu baada ya siasa, baada ya mashindano ya uongozi, bado sisi ni nchi moja, sisi ni ndugu moja, we are brothers and sisters, members of our nation Kenya, and we should stand together and not be divided by small things like who gets and who does not get. Ule atakosa angojee siku ingine, atapata next time. Niguo kana tiguo andu aitu? Mnakubaliana na mimi? Hiyo maneno mnakubaliana na mimi? So tuweke amani, alafu tupangane hiyo ingine. Thank you very much, my Lord Bishop. You'll now take over and but before that, maybe hao watu niwapatie dakika moja moja, just MPs, because, yeah, ile tumekusanya hapa, nikisimama hapa ni 23.3 million shillings. Milioni 20. Peana huko. Iko Njoe Masine, chairman, ametuma 100,000 through Cess, peana huko. Alafu kama kuna mtu mwingine anataka kusindikisha rais atasema.
Lakini for now, Senator, kuja hapa useme jambo dakika moja. Mimi nitasimama hapa, museme jambo jambo, alafu tumalize. Sema tu one word.
Makamu wa Rais Profesa Abraham Kindiki Kithure, mtoto wetu, na pia bishops wa Bungoma na bishop wetu, na pia governor wa Embu County, our sister MP Karemba, women rep, na wale wengine na watu wa Embu County. Bwana Yesu asifiwe. Muriega, muriega ringi. Kaba muritwikaga atia? Kaba muritwikaga atia? Asanti. Leo hakuna mambo mengi, tumeambiwa leo ni kusema asanti. Hata sisi kwa Mungu wa Abraham, wa Isaka, wa Yakobo tunasema asanti kwa William Ruto kwa kutupa makamu wa rais ambaye ni Profesa Kindiki Kithure, mtoto wetu katika Mount Kenya. Hiyo ingine tujifunze kusema asanti, mambo ya kilimo, mambo ya barabara, mambo ya maji. Kwa hii kipindi ya miaka 4 hii serikali imetutendea mazuri na mema. Mambo ya elimu, makamu wa rais, mambo ya elimu mmeajiri walimu 100,000. Mambo ya akina mama wazee na wazee wamekuwa wakifika miaka 70 wanapata pesa. Ya mwisho tunasema kwa kipindi ya miaka 4 ya William Ruto na Profesa Abraham Kindiki Kithure, katika Embu County kuna viti nyingi ambaye ni CS na wale wengine. Kwa hivyo tufanye assessment wakati huu kwa kipindi ya miaka 4, na tukifika 2027, je, Kindiki ni fire ama si fire?
Fire.
Kindiki ni fire, si fire?
Fire.
Rais wa Kenya ni fire, si fire?
Fire.
Mundigi ni fire, si fire?
Fire.
Gavana ni fire, si fire?
Fire.
Asante. Mungu wa Abrahamu, wa Isaka, wa Yakobo, ampe amani na baraka.
Hey.
Profesa, tukitoka hapa, hii shule college, kuna wanafunzi ambaye unajua ni watoto wetu.
Yes.
Ukitoka hapa wanataka kusalimia, unaweza sema wakunywe kasoda na mkate. Asante sana. Asante sana, mbarikiwe sana.
Asante sana.
Ni mimi Senator wa Embu, Alexander Munyi Mundigi.
Asante.
Asante.
Thank you very much. Wacha sasa nimuite Wapi makofi ya Mundigi? Wapi makofi ya Senator Kaba Mundigi tuona? Kaba Mundigi twikaga atia? Wacha sasa nimwalike Women Rep wa Embu, Double N, Njoki Njeru Pamela, aseme jambo dakika moja.
Thank you, Your Excellency, our Deputy President, askofu wetu wa Bungoma, askofu wetu wa Embu County, our county government presenters who are here, our governor, Honorable Cecily Mutitu Mbarire, protocols, all protocols observed. Andu a Embu ninamukethia muriega. Bwana asifiwe. Salimie hewani, tusalimie rafiki yetu ambaye ni rafiki wetu wa dhati, ambaye ni Deputy President. Tuinue mkono tumsalimie. Thank you, Excellency. Yangu yatakuwa machache, na kwanza ni kutoa shukurani. Twerwa tucokagie ngatho nundu wa maundu maria Ngai atwikirite. And Your Excellency, muthenya umuthi turaririkana last year in the same place, the President of the Republic of Kenya ni waokire guku na tukamuomba na akatusikiza na tukimuvoa mbia ni undu wa cukuru ino ya Kigari, ni undu wa mabati metagwo asbestos maria mendaga gucenjua nigetha mekirwe mabati mengi. Personally ngimwariria and he gave us money to this school. Na Kigari Teachers College right now ni yathondekire block iyo na igicenjia mabati mau. Ukirudi kwa president, mwambie tumesema asanti kwa vile alishikilia shule hii ya Kigari Teachers College. Katika wakati huo pia alikuja, Your Excellency, umpatie pia shukrani zangu kwa sababu katika kikao hiki pia nilimuomba pesa ya rescue center na alipeana seed capital ya kuanza rescue center kwa sababu ya gender based violence. Makofi kwa president wetu. Unajua, kava kuga undu uria wivo gukira uria utaivo. Na waria uma, uma nuturaga, lakini ukweli wa mambo ametusaidia na tunaona maendeleo. Ya mwisho, Your Excellency, leo si siku ya siasa, lakini nitakwambia ya kwamba wale ambao unawaona hapa, andu aria mai guku, Ni watu ambao wanaelewa vile kuko na vile kutakuwa, kwa sababu hao ndio wataangalia mtihani. Ni wakati wa kufanyia watu kazi. Andu a guku aria tukire turenda siasa kana turenda kurutirwa wira? Turenda maendeleo kana turenda siasa? Unajua 2027 guti kirumi gigekirwa ndeberi, wana guti gicambanio gigekirwa ndeberi. Kiria gikarorua ni wira uria ugakorwo urutite through your vote. Na no auge nwende gucokia mundu lakini hauna kadi. Mutongoria mwega aigagwa kitiri na njira ya kura, wana uria mucuku arutagwa na njira ya kura. Kwa hivyo take this opportunity nigetha ukorwo wina kandi muthenya ucio ukauga uria ukwenda na uria utakwenda through the card, and that is democracy. Ya mwisho, Your Excellency, cukuru ino ya Kigari waoka riria kwina riũa na riria kwina mbevo guku gutikinyikaga. Si watu wa eneo hii mnajua ni ukweli. Riu ngiuka uguo, Your Excellency, tucemanie na students ya guku mambira riria kwina mbevo guku mekunjaga uguo, amwe mativotaga kwithamba wega nundu wa mbevo na mativotaga gutumira thitima nundu wa bills cia thitima. Your Excellency, mamburie na gitio ngurie makavota gwikirirwa solar nigetha mathambage na maĩ mabiũ matakwithamba na maĩ ma mbevo, they would really appreciate. Koguo ningivoa tu utige wavande thĩ gũkũ, Your Excellency Deputy President, ati students ya Kigari makethambaga na maĩ mabiũ ma solar, courtesy of our Deputy President. Deputy President afanye asifanye hiyo?
Afanye.
Yeye ni fire, si fire?
Fire.
Asanteni na Mungu awabariki.
Wapi makofi ya Double N? Thank you very much. Ni sawa, nitafanya hivyo mheshimiwa. We will support the college vile umeomba. Wacha vile vile sasa nimwalike mbunge wetu wa Runyenjes, Mheshimiwa Eric Muchangi Karemba. Karemba ni fire si fire? Warie ta mukurino mugi.
Aya, asante. Asante sana naibu wa rais, askofu, maaskofu wetu, na nikizingatia itifaki zote. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mwathani arogocwa. Muri aro, muyakenu. Asante sana naibu wa rais, na asante kwa kututembelea siku ya leo. Wewe ni ndugu yetu mkubwa na ni jirani yetu hapa, kwa hivyo tunafurahia kuwa tuko na wewe siku ya leo. Mimi sitaki niseme mengi kwa sababu umesimama hapa. Kama ungekuwa umeketi, ningekuwa nimejipanga kuongea mambo mengi. Lakini wacha niseme asante sana kwa sababu tulikuwa kwa huu uwanja mwaka uliopita, na tukiwa hapa, mimi tukiwa na viongozi wengine hapa, tuliomba rais atusaidie ili barabara zetu zitengenezwe. Na tangu hiyo siku mpaka saa hii tumeona maendeleo kubwa sana, especially speaking from my constituency, kwa sababu hiyo siku ndio alituahidi kwamba barabara ya kutoka pale Kivwe kwenda Kivuti mpaka Nduri itaanza. And I wish to confirm to you, Your Excellency, that that road, saa hii contractor ako kule anaendelea na kazi. Apart from that, kule kwingine ukielekea kwako nyumbani pande ya Kathageri, that road from Kathageri kuelekea Kigumo mpaka kule Kanyuambora, the contractor is on site. Those of us who come from that side can agree with me that the contractor is doing a fantastic job around that space. Mheshimiwa Naibu wa Rais, niruhusu nikushukuru kwa sababu kuna siku nilikutembeza pale Runyenjes Huduma Digital Center na nikakuonyesha hiyo mradi, ukaona ni mradi kubwa, na nia yetu ni kupunguza safari za watu wa Runyenjes kutoka kule kwenda Embu, because for every small service that they need from Huduma Center huwa wanaenda pale Embu. So I took you round that building, ukaona inaendelea vizuri, lakini ilikuwa imekwama. Na ukaniambia ukirudi Nairobi utaongea na waziri wa Public Service Mheshimiwa Ruku ili tupate, kwa sababu hiyo project iko chini ya wizara yake, ili tupate pesa ya kumalizia. I wish to confirm to this congregation and to you that last week the Minister for Public Service called me and told me that 20 million Kenya shillings has been made available for the completion of Runyenjes Huduma Digital Center. And we don't take it For granted, kwa sababu we would want to grow Kenya, but also we would not want Runyenjes constituency to be left behind. So as the area member of parliament, I am proud of what the government is doing, and thank you for being there for us every time we need your help. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kama vile umesema, I wish to thank Her Excellency Cecily Mbarire kwa sababu I am now serving my second term. So I can compare the experiences we had in leadership last term and this term. And for sure, this lady here, my elder sister, has held us together, has united the people of Embu, and I can confirm that ile kazi tumepata ya maendeleo amekuwa akituongoza pale na tumekuwa tukiwinda pamoja, and we have succeeded in many ways. So sitaki niongee mengi, lakini unajua hii mzigo ni yetu sisi sote. Niruhusu Mheshimiwa Naibu wa Rais nikwambie, hawa watu unaona hapa wengi ni wakulima. Juzi bei ya maziwa iliongezeka ikafika 50. We got the message from wale tunauza kule Meru, Mount Kenya Meru, na it is like that from this month. So it is 50, kwingine ni 50 and above. That's better, but we're still hoping for more. Mapato ya kahawa, because most of these people you see here are farmers of coffee. We appreciate the increased returns from coffee. And we know that is the effort of the government of Kenya led by His Excellency William Ruto. Unajua wakati mambo imeharibika ndio sana tunapenda kulaumu, lakini kikuwa mazuri tunasahau kusema asanti. Bei ya kahawa imekuwa nzuri na tunatarajia itakuwa nzuri zaidi. So we thank His Excellency the President and yourself for the help. Sasa shida iko kidogo tu. And coming from this side and being a tea farmer, because I do tea farming, tuko na matatizo kidogo kwa sekta ya majani chai. Kwa sababu kuna hii levy ambayo inatozwa ya majani chai. Sitasema mkulima, lakini sekta ya majani chai, na inatozwa wale wanunuzi. It is 0.8% na inafaa kulipwa na wale ambao wananunua majani chai yetu. Lakini kwa kawaida kwa biashara, hao watu wanataka kutransfer hiyo cost kwa mkulima. Kwa hivyo wanataka kupunguza bei ya majani yetu. Na mimi kama chairman wa kamati ya public petitions katika bunge, wiki 3 zilizopita, I went to the Committee of Agriculture na tukaongea hayo mambo, na Tea Board of Kenya wakakuja, na there is confusion around the space, and I would wish that Your Excellency uingilie ili majani chai yetu bei yake isishuke chini kwa sababu ya hiyo levy ambayo ni ya 0.8%. Na ikiwezekana, kwa sababu najua wewe ni Mr. Fireman, hiyo 0.8% deal with it, kwa sababu itakuwa faida kwa mkulima hiyo levy ikiondolewa. Kana tiguo andu wetu? Na Mheshimiwa Naibu wa Rais, vile umesema, tomorrow belongs to God. Tomorrow does not belong to anyone. It does not belong to you. It does not belong to me. It belongs to who?
To God.
Rũciũ nĩ rwa ũ?
Rwa Ngai.
Mungu awabariki.
Hey, well done Mheshimiwa Karemba. Vile vile hiyo maneno ambayo umesema ya majani chai ukuje tufuatilie to make sure that we protect tea farmers na pesa yao isifungue. Kirauni kirijagwa kiri mutwe kia wa nthi ni ibati. Kana ni atia andu etu? Niguo kana tiguo? Kirijagwa kiriku? Akia wa nthi. Yes. And I told you, ngoja next year tutang'ang'ana hii maneno pale. Kila mtu aseme kile alisaidia wakati kirauni ilikuwa wapi? Kwa kichwa. Si ndio? So nitasaidia saa hii, niko hapo. Siku ingine wengine watakuja waendelee. So Nilikuwa nataka kwa heshima sasa nimuite mbunge wa Taveta aseme jambo. Wewe ufupisha mheshimiwa. Sema jambo John Bwire. Wapi makofi ya mheshimiwa wa Taveta?
Asante naibu wa rais. Hebu nione kwa ishara ya mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa heshima ya naibu wa rais, kwa heshima ya bishop wetu na viongozi wote wa kanisa takatifu la Kianglikana, viongozi wote na waumini wa kanisa takatifu hili la Kianglikana, Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa naibu wa rais, kama mimi nitapata kibali mbele yako, yangu yatakuwa mawili peke yake. Jambo la kwanza, kwa njia ya kipekee sana, ni kushukuru sana kwa kuniruhusu nije kwa huu mkutano wako ambao umeandaliwa na kanisa. Nilifika hapa asubuhi, nimeendesha gari kutoka Nairobi, na kweli nimeamini yale maneno Waswahili wanasema, kutembea kwingi ni kuona mengi. Nilifika hapa sijui mtu hata mmoja, lakini hii jamii ya watu wa Embu, Mheshimiwa Naibu wa Rais, walinikaribisha na wakanipatia kiti hata bila kuuliza mimi ni nani. Na kwa sababu Yesu alituambia popote mtakapoenda na mpokelewe, wabariki na wao. Na mimi natamka baraka kwa watu wa Embu, Mwenyezi Mungu na awabariki. Watu wa Embu hamjasikia, Mungu wa mbinguni na awabariki. Wacha Mungu abariki uzao wenyu. Watoto wenyu wawe vichwa na sio mkia. Amani ya Bwana ipitayo ufahamu wa kila binadamu iendelee kuwa nguzo katika boma zenyu. Jambo langu la pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi sikuwa ninajua kumbe Wameru na Wataveta wanafanana. Nimekuwa Embu na Wataveta wanafanana. Nimekuja hapa nimejiangalia, kila nikiangalia naona nafanana na wao. Si warefu sana na si wafupi sana. Si waneno sana na si wembamba sana. Si weupe sana na si weusi sana. Kichwa kidogo mimi ndio ninayo kubwa kidogo kushinda ya Waembu, lakini tunafanana kabisa. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa, nimetoka Pwani. Na kule Pwani sisi tumekuja kwa sababu ya ujumbe mmoja. Tunaomba, and Your Excellency, allow me to say this. Neno la leo limesemwa na Bishop na nimefurahi sana. Bishop amesema tusichoke kutenda mema, because in due time we will reap the goodness of what we do if we do not give up. Na naibu wa rais, mimi nataka nikwambie usichoke kutenda wema, kwa sababu hapo mbele Mungu atakukumbuka. Na nimeona ushuhuda hapa ulivyotajwa jina lako na Mheshimiwa Gavana Cecily Mbarire, nikasikia mtu anasema hapa 4 term, sikuwa najua inamaanisha nini. Kumbe 4 term ni ile pia kule wa pwani tunasema, kwa sababu wewe hauna ukabila, wewe unaunganisha jamii zote Kenya. Sisi tumesema hapo mbele tukimalizana na William Ruto, huyu mtoto wenyu tutamkumbuka kama wa pwani. Niseme ama nisiseme watu ya Embu? Niseme ama nisiseme watu ya Embu? The last thing I want to speak to the people of Embu. Sisi kama the nation is like a body. Kila sehemu ya mwili iko na muhimu wake. Hata hichi kidole kidogo kama hauna, hawezi shika ugali vizuri. And that is why we are saying every community is as important as any other community. Sisi Wataveta hata kama ni jamii ndogo, hawa wa Embu hata kama ni jamii ndogo, they are as important as any other tribe in Kenya. And that is why we are saying, wacha tushikane wote pamoja na Mungu ataendelea kutuinua, kwa sababu Biblia inasema panapo umoja Mwenyezi Mungu anatamka baraka. Mwisho kabisa, watu wa Embu nawaomba kwa unyenyekevu. Kuna mwanamuziki mmoja aliimba akasema, usinipite Mwokozi, unapozuru wengine unikumbuke na mimi. Mimi naomba kwa unyenyekevu, sisi tunamjua huyu dada yetu Cecily Gavana. Mnapokumbuka wa viongozi wengine, jamani, msitusaulie huyu mtoto wetu, dada yetu ambaye anaitwa Gavana Cecily Mbarire. Mungu wa mbinguni awabariki jamani, awatendee mema. Nikifika Taveta niwasalimie. Asanteni sana.
Huyo kijana nilisema ya kwamba huyo mheshimiwa ni mtu ya mkono ya rais na fireman. Ukimsikiza huyo kijana ako na network. Ako na network. Ako na rada. Ni fire si fire. Namna hiyo. Bas, kwa hivyo Bas, asante my sister says, I think now we need to hand over to the bishop, but let me recognize the other leaders. Na tafadhali mujisikie mmeheshimika, viongozi ni wengi, masaa ni kidogo, hatutasalamiana wote. Wapi makofi ya PS wetu Mary Muthoni, PS for Public Health. Wapi makofi vile vile wa Chairman TSC Bwana Jamleck Muturi ambaye anatoka hapa. Pia tuko na chairman hapa wa KTDA Enos Njeru. Huyo ndiye chairman wa KTDA Kenya mzima. So ile mambo ya chai, wewe Karemba, Ses, nini mkuje. Tutanyorosha hiyo maneno. Tutamaliza tu hapa kwa fireman, hata haitafika kwa mdosi, hapa tu kwa fireman. Kwa sababu bado iko kwa kichwa, so tumike. So wacha sasa pia nimtambue, asimame tu Mheshimiwa Kobole, asimame leader of majority party, na MCAs wetu wasimame, muwaone tena. Na pia nitambue principal wa hiki chuo Kigari Teachers Training College ametupatia mahali pazuri. Wapi makofi ya principal? Na we principal, uone governor hapo, kuna maneno nataka tupange ya hii college. Kuna mambo viongozi wamesema ya solar, na pia kuna ile ingine tuliongea kwa ofisi yako tukiongozwa na Askofu Mureithi ya maneno ya ile training ground ya high altitude ambayo inatumika pale. Lazima tuiweke katika standard ya kimataifa, so we need to support you in that facility. Pia Mheshimiwa Dabwen amesema mambo ya solar ya hao wanafunzi na hiyo mambo ingine yote ya hiyo wanafunzi nimesikia. So principal, utafute SS Mbarire alafu tupangane, mimi utaenda useme vile tumefanya. Na vile niseme ya kwamba wakati rais alikuja hapa, hao viongozi wa Embu, SS Mbarire, Dabwen na kina Mundigi walisema rais atoe pesa ya kutoa mabati ya asbestos ambaye sio nzuri kwa afya. Na you have heard it. The president gave the support ya hiyo mabati, na kama kuna mabati ingine ya asbestos imebaki hapa tuambiwe, ndio itolewe kila mahali. Hatutaki wanafunzi na lecturers wetu wapate matatizo ya kiafya. Hapo ndio nimefikisha. Asanteni sana. Maureen yako hapa. Wapi Maureen is MCA wetu. Wapi makofi ya Maureen? It's one of our MCAs hapa. Naona amepanga panga network kidogo. Hii maneno unajua tunaelewa hii story na ni mzuri. It is very good. No, good, good. So, situachie hapa kwa leo jameni. Mmenikaribisha siku ingine. Nimandhokia huko kwenu. Eh? Nitembee tembee hapa. Tuangalie barabara zetu. Tujenge makanisa yetu. Tuongeze market zetu, wakulima wapate pesa zaidi ya majani chai na kahawa na maziwa. Wangapi wanakaribisha fireman huku Embu tena? After this I'm so happy, brothers and sisters. Thank you very much. Ngai wa moyo amurathime muno. Tukonana kairi. My Lord Bishop, thank you very much. You can help us to finalize and bless us as we leave.
Sasa Your Excellency, hii ndio tulikuwa tumekusanya.
Tufungulie hii jengo lianze kuhudumia watu wetu wa Embu na watu ya ACK.